Siku ya leo tutakwenda kujikumbusha maneno matakatifu kwamba Bwana ndiye Bwana wa vita. Bwana ndiye Bwana wa vita. Joshua 1 na mstari ule wa 5. Kitabu cha Joshua 1 mstari ule wa 5, Biblia inasema, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana apewe sifa. Neno hili liangalie kama ni neno ambalo Bwana anasema na wewe asubuhi ya leo, kwamba hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Ni ahadi ambayo Mungu anatoa kwako, kwangu, kwetu sisi. Bwana asifiwe. Kila Mkristo lazima atakutana na mambo magumu katika maisha yake ya imani. Majaribu mbalimbali atakutana nayo, vita mbalimbali atakutana navyo. Hakuna ambaye hakutani na vita maishani mwake. Kila mmoja anakutana na vita kulingana na alivyo. Vile ulivyo ndivyo vita vyako vitakavyokujia. Mwingine anakutana navyo kazini kwake, mwingine anakutana navyo katika huduma aliyonayo, mwingine anakutana nayo katika ndoa yake, katika familia, mwingine anakutana nayo katika mazingira ambayo yeye yanamhusu. Lakini lazima utakutana nayo. Bwana asifiwe. Ili uitwe mshindi lazima kuwepo na mashindano. Amen. Kama huna cha kushindana nacho ukakishinda, huwezi kuitwa mshindi. Na Biblia inatuita sisi kuwa ni washindi. Mtume Paulo anasema, na zaidi ya hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye. Haleluya. Bwana Yesu anasababisha tushinde. Musa alimwambia Mungu, uende pamoja nasi. Alijua pasipo Mungu kwenda pamoja nao hawatashinda, hawataweza. Haleluya. Na wewe pia na mimi hatutaweza kama Bwana hatakuwa pamoja nasi. Mtunga Zaburi anasema kama Bwana asingelikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme. Kama Mungu asipokwenda pamoja nasi. Kuna watu wanapenda wapigiwe kelele na wanadamu, washangiliwe na watu, watu wawainue, ndio anaona wanakwenda vizuri. Lakini ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo, usitake watu wakushangilie, ila tamani Mungu awe pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu atakwenda pamoja na wewe, haijalishi wangapi wanakushangilia, haijalishi wangapi wako pamoja na wewe, lazima utakwenda wala hutachoka. Bwana atakutia nguvu, tena atakutia nguvu mpya. Tulisoma siku ya Ijumaa, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mungu atawawezesha, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watakwenda kwa miguu wala hawatachoka. Haleluya. Sema vijana watazimia, manake wale wenye nguvu watazimia kama wanaonekana wenye nguvu, Lakini wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watahuishwa, watafanywa kwa upya siku zote. Haleluya. Kila unapotembea katika njia kamilifu na Mungu, imani yako lazima itapimwa au itajaribiwa. Lazima itapimwa au itajaribiwa. Haleluya. Lakini amini kwamba katika nyakati zote Mungu hatakuacha. Yeye amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Katika hayo unayoyapitia, Mungu amesema hatakuacha wala hatakupungukia. Endelea kuamini. Bwana asifiwe. Endelea kuamini. Kuna wakati unaweza ukatembea ukafikiri upo peke yako, ukafikiri kama vile umeachwa, na wakati mwingine ukafikiri labda kuna dhambi umefanya kubwa sana. Bwana asifiwe. Na wengine wakakushambulia yamkini, wakasema haya anayoyapitia kama angekuwa mkamilifu asingeyapitia. Haleluya. Lakini muamini Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Mungu atakupa nguvu na mbinu za kukabili kila vita iliyo mbele yako. Yeye atakuwezesha. Hebu soma kitabu cha Danieli sura ile ya 11 na mstari wa 32b. Danieli 11:32b. Kama utaweza kufanya B basi soma wote tu.
Neno la Mungu linasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Anasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana asifiwe. Hakuna kitakachokuteteresha kwa sababu bado utakwenda pamoja na upinzani na nguvu yoyote ya adui. Na hapo ndipo Mungu atakuwezesha wewe kufanya mambo makuu. Bwana asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya pili. Yohana wa kwanza sura ya pili, soma mstari wa 20 na mstari wa 27.
Neno la Mungu linasema, mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Mstari wa 27, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Bwana asifiwe. Manake Bwana atakupa mbinu. Hayo mafuta ni Roho Mtakatifu. Hayo mafuta ni Roho Mtakatifu ambaye atakufundisha hatua za kuchukua, namna ya kwenda. Yeye atakufundisha ambavyo mwanadamu hawezi kukufundisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali pa kukaa kimya utakaa kimya. Mahali pa kusema utasema. Mahali pa kupiga magoti na kuomba utaomba. Mahali pa kuhubiri utahubiri. Mahali pa kufundisha utafundisha. Bwana asifiwe. Lakini wakati wote yale mafuta yatakuelekeza. Sehemu nyingine Biblia inasema mkiitwa barazani msijiulize ulize mtasemaje, ila yeye Roho aliye ndani yenu atawafundisha ya mambo ya kusema. Haleluya. Mungu anapokupaka mafuta kwa ajili ya vita vilivyo mbele yako, yeye Roho mwenyewe anakabili ndani yako mpaka mwisho wa hilo jaribu lako. Amen. Yeye atasimama na wewe mpaka mwisho wa hilo jaribu lako.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 6:8 mpaka 10. Zakaria 4:6-7.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye.
Bwana asifiwe. Hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliye ndani yao. Zakaria 4:6-7.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Amen. Nimesema neno letu la leo, Bwana ndiye Bwana wa vita. Haleluya. Kama kuna vita ndani ya maisha yako, uelewe Bwana ndiye Bwana wa vita. Wewe huwezi kitu, hutaweza kitu chochote, na ukitumia akili zako hutafanikiwa. Anasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, lakini kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Anauliza, ni nani wewe mlima Zerubabeli? Utasafishwa, utakuwa tambarare. Amen. Mwambie jirani yako, wewe mlima utasafishwa. Sio yeye ni mlima, lakini mwambie tunamtia moyo. Mwambie wewe mlima utasafishwa, utakuwa tambarare. Haleluya. Majaribu yapo mengi katika maisha ya mwamini. Maisha katika kazi, maisha ya ndoa, masomo, unakutana na majaribu. Mara ada huna, mara watoto shida, ugonjwa, unazingirwa na mambo mengi. Nani atasema kwamba mimi sikutani na tatizo lolote? Hamna. Lakini Mungu yuko mahali pote. Hata hapo ulipo Mungu yupo. Bwana asifiwe. Hauko peke yako. Na maandiko yanasema Mungu atakujilia kwa nguvu katikati ya vita vyako. Atakupa hekima, atakupa nguvu, atakupa ujasiri usiotegemea kuikabili hiyo vita ulionayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Naposema Mungu atakupa mbinu ya kushindana na, nimekuambia wakati mwingine Mungu atakwambia kaa kimya, usiseme kitu. Alafu yeye atapigana mwenyewe kwa ajili yako. Ukisoma kitabu cha Nyakati sura ile ya pili, Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 15, huyu mtumishi anasema mtanyamaza kimya maana vita ni vya Bwana. Hebu soma pale Nyakati wa pili 2 sura ya 20, wa Nyakati wa pili sura ya 20 na mstari ule wa 15.
Neno la Mungu linasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana akawaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
Haleluya. Vita si yako bali ni ya Mungu. Haleluya. Ibadilishe hiyo vita isiwe ya kwako. Usiibebe. Hebu Mungu apigane mwenyewe. Ukisoma kuanzia mstari wa 20 kwenda chini pale, wakati wa ile vita Mungu akawaambia, wala msipigane, msichukue silaha, wekeni waimbaji hapo mbele. Haleluya. Wekeni wana wa Asafu wapate kumwimbia Mungu katika uzuri wa utakatifu.
Nafikiri jeshi zima lilishangaa, leo tutasikia, tutaona mambo leo. Silaha hazina kazi, ila inahitaji sifa tu mbele za Bwana. Haleluya. Kumbe sifa nayo ni silaha ya vita. Sijui kama ulifahamu. Wakati mwingine unajisikia ndani kuimba, kusifu. Unaamka na wimbo kama nilivyoamka leo, mpaka mama ameniambia leo umeamka na wimbo huu. Bwana asifiwe. Lakini maana yake tayari vita vyako vinashinda kupitia huo wimbo. Bwana asifiwe. Sifu, Bwana mwenyewe atapigana katika hivyo vita. Haleluya. Na hata leo saa 9 usikose, vita vyako vitashinda kwenye sifa. Ngome zitaangushwa. Haleluya. Kila kitu kitasambaratishwa. Ule wakati wa sifa haturuhusu kitu kingine kutafakari. Tunamtafakari yeye aliye juu. Tunamtafakari Mungu wa mbinguni. Tunatafakari uweza wake. Usimwangalie mwingine anavyocheza. Haleluya. Cheza na wewe kadiri ya Roho Mtakatifu anakupa namna ya kumchezea Bwana. Na hizo ndio sifa zinazohitajika. Haleluya. Kuna wakati Mungu anataka ukae kimya, lakini kuna wakati Mungu anataka usonge mbele. Bwana asifiwe. Soma Zaburi ya 18 mstari wa 32 na mstari wa 37. Zaburi 18 mstari wa 32 na 37.
Neno la Mungu linasema, Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. 37. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Kuna wakati ambapo Mungu anataka usonge mbele mpaka adui umkomeshe. Haleluya. Daudi ilibidi asonge mbele. Alipofika kwenye kambi ile ya wana wa Israeli, akaona jinsi ambavyo wanatetemeshwa. Akasema, akamwendea mfalme akasema, huyu mtu mimi nataka nimkabili. Akamwambia, hapana, wewe hauna uzoefu wa vita. Lakini Daudi alisema, akamwambia, hapana, mimi namjua Mungu ninayemtumikia. Nilipokuwa kule porini, simba walikuja nikawachana chana. Dubu alipokuja nilimchana chana. Wakaona msimamo wake ni mkali. Wakamwambia, basi ngoja tukupe mavazi ya vita. Akayajaribu, akaona hayamtoshi. Maana Daudi alikuwa bado kijana. Mavazi ya Sauli yalikuwa kwake ni makubwa. Akiingiza kiatu akirudisha hivi ni sawa na Jona aingize kiatu cha baba yake, wala hawezi kukivuta hata kidogo. Akakiacha. Akajaribu kuweka mkanda hautoshelezi. Akaweza kuweka helmet, akifanya hivi helmet imekaa vile vile, ni kichwa chake tu kinageuka. Akasema, akavivua, akasema hivi sivihitaji, lakini ninasonga mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Akasema, akamtangazia, akamkabili. Kadiri alivyokuwa anakabili Goliati, anaanza kukiri, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nguvu zikaanza kuingia ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kadiri unavyoikabili vita ndivyo nguvu zinakujia ndani yako. Haleluya. Kuna wakati Mungu anataka uwe jasiri, jasiri wa kukabili kile kilicho mbele yako. Usiogope wanadamu wanaotisha. Haleluya. Mwanadamu ni nani hata umwogope? Haleluya. Mwogope yeye anayeua roho na mwili, ndiye Mungu aliye juu. Haleluya.
Goliath alipoteremka pale chini akaokota yale mawe matano. Daudi alipookota, Goliath akamwambia, wewe unanijia na mimi vimawe, vijiwe. Alimdharau. Alikuwa aliona kwamba hajui vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua Bwana akiwa upande wako, wewe uhitaji silaha za vita vikubwa, vifaru na nini, hapana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndani ya lile jiwe nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwepo mule ndani. Lile jiwe lilisindikizwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lilikwenda alikukosea njia, pamoja na helmet, pamoja na vyuma vyote alivyovaa vililenga mahali ambapo anajua hapa likigonga basi. Lililenga jiwe, lilizunguka, lilitafuta mahali penye upenyo, likapata, likaingia. Goliath akaanguka chini. Haleluya. Kambi ya Waebrania wakashangaa. Wakasema ni nini hiki? Mbona tumemwona kama ameanguka? Sio Goliath yule. Lile jitu limeanguka chini. Haleluya. Yule aliyeenda bila upanga wala mkuki, alienda kupata upanga pale pale kwenye kiuno cha Goliati mwenyewe. Huo upanga ndio uliomchinja mwenyewe. Bwana asifiwe. Maadui zako watapigana wenyewe. Haleluya. Wewe hutashindana nao, ila maadui zako watapambana wenyewe kwa wenyewe na watamalizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu vita ni vya Bwana, sio vita vyako wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana akipigana yeye hasumbuki na wewe kwenda vitani, wewe unakaa umetulia. Ndio maana wale wana wa Asafu waliimba tu. Walipokuwa wakiimba, maadui wakachanganyikiwa, wakaanza kupigana mikuki wenyewe, wakamalizana wenyewe. Vita vikaisha. Wa upande wa Bwana hawakupigana, wakaendelea kumsifu Mungu tu. Vita ilipoisha waliambiwa tu sasa tekeni nyara. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akikupigania, kinywa chako hakitakosa wimbo wa sifa. Hautakosa wimbo wa shukrani. Utasema hakika Bwana nimemuona. Haleluya. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anapendeza. Haleluya. Utamuona Bwana. Haleluya. Usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu leo ana yupo, kesho hayupo. Leo ana nguvu, kesho hana. Lakini Mungu yupo siku zote. Mungu atafanya kwa ajili yako kama alivyofanya kwa Daudi. Wala usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Vita hivi ni vya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie mambo kama sita hivi ambayo ni ya muhimu sana yatakayo kufanya Mungu aachilie nguvu zake juu ya vita ulivyo navyo ili apigane pamoja. Namba moja, ulinzi wa Mungu. Katika jaribu lolote utakalokutana nalo, kama askari mwaminifu wa Mungu, lazima ulinzi wa Mungu uwe juu yako ili uweze kupigana vita mpaka vikamilike, ili umalize vita kwa ushindi. Mungu lazima akulinde. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi alilindwa na Mungu akamaliza vita. Wakati ule wa vita tumesoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20, na wale maadui wana wa Israeli walilindwa na Mungu. Haleluya.
Zaburi 27 mstari wa 4 na wa 5.
Neno la Mungu linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Haleluya. Mradi Bwana atakusitiri, kaa nyumbani mwa Mungu. Usiondoke nyumbani mwa Mungu kwa sababu ya vita, kwa sababu sitara yako iko ndani ya nyumba ya Bwana. Pamoja na Mungu utalindwa na kutunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Zaburi ya 31:20 anasema hivi, utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, hebu ichoree hapo kidogo. Alafu siku ya siku ukaisome ukiwa mwenyewe, ujue kwamba Mungu alivyo. Haleluya. Utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Mungu atakutunza. Bwana akupiganie katika vita vyako. Haleluya. Kaa kama Zaburi ya 91 anasema, aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Wewe utakaa katika uvuli wake Mungu. Jifiche kwa Mungu. Haleluya. Vita vinapozidi kuzama kuwa vingi, jifiche, jizamishe. Jizamishe kwa Mungu. Haleluya. Vita ni vita tu. Na mimi sijui vita unapitia vita gani, lakini vita ni vita tu. Hata wewe unayenisikiliza kutoka kupitia mtandao huu uliye na vita, vita ni vita tu. Iwe ni ugonjwa ni vita. Iwe ni nyumbani ni vita katika familia. Iwe ni kazini ni vita. Iwe biashara yako ni vita. Bwana asifiwe. Na vinataka kumwonyesha Mungu wako alivyo na nguvu. Lazima ushinde ili Mungu ainuliwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 2, katika vita vyako lazima Mungu aachilie nguvu zake au uwezo wake kukabili na ujasiri. Mungu atakupa nguvu ya kukabili vita ulivyo navyo. Ameshakupa ulinzi, atakupa na nguvu ya kukabili vita vyako. Ndio maana Biblia anasema wale wanaomtumaini Bwana ni majasiri kama nani? Kama simba. Haleluya. Kuna wakati mwingine watu wengine wanaweza kufikiri kama labda akili zako haziko sawa, lakini Bwana amekupa ujasiri wa kukabili. Haleluya. Daudi alipokea nguvu akamkabili Goliath. Yeye mwenyewe asingeweza. Haleluya. Roho wa Mungu akikushikia na kukuleta nguvu na uwezo utakuwa ndani yako. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine unaweza kujikuta mpaka unasisimka. Utafikiri shetani umemuona, umkamate umchane chane. Haleluya. Kwa njia ya maombi Bwana atakuwezesha. Sasa Roho Mtakatifu anapokujilia kwa nguvu na unasikia hali ya kuomba, omba. Amen. Unaweza kuwepo kwenye biashara yako unasikia ndani yako kuomba, omba. Tafuta mahali. Hata kama ni ofisini, katafute mahali. Kajifungia hata chooni. Bwana asifiwe. Kwani unasikia ukifikia ukienda kuombea huko nafikiri Mungu hatasikia? Unaweza kufikiria kwamba nikienda kuombea huko unafikiri maombi atapata harufu? Haleluya.
Wakati wa vita uchagui mahali pa kupigana. Haleluya. Unajua kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu anakujilia kwa nguvu. Kama ni ofisi ya peke yako unaweza ukaifunga, ukaanza unakuta unatetemeka, unaanza kunena. Haleluya. Usione aibu. Bwana yuko kazini. Kwa sababu inawezekana kuna kitu kiko mbele yako hujakiona bado kwa macho ya nyama, lakini Roho wa Bwana amekiona tayari. Anaanza kukivunja vunja na kukiharibu na kubomoa kila kazi ya adui. Hiyo ndio nguvu tuliyopokea. Wengine hawana hiyo. Bwana asifiwe. Nguvu hiyo wengine hawana. Inabidi waende labda kwa waganga wa kienyeji kuitafuta. Bwana asifiwe. Wakati mwingine umelala unasikia unashtuliwa, amka, omba. Manake vita tayari kuna kikao kimekaliwa kwa ajili yako. Na Biblia anasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Na kila silaha itakayojiinua juu yako haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Andika maandiko haya, yako mengi, hatuwezi kusoma yote. Filipo 4:13. Wewe niandika. Filipo 4:13. Zaburi 28:7. Zaburi 28:7. Zaburi 138 na mstari wa 3. Zaburi 138 na mstari wa 3. Zaburi ya 68 mstari wa 35. Zaburi ya 68 na mstari wa 35. Isaya 40 mstari wa 29. Isaya 40 mstari wa 29. Mithali 3 mstari wa 26. Mithali 3 mstari wa 26. Ayubu 17 mstari wa 9. Ayubu 17 mstari wa 9. Hosea 11 mstari wa 10. Hosea 11 mstari wa 10. Hebu soma pale Filipi 4 na mstari wa 13 tumesoma. Wa Filipi 4:13.
Neno la Mungu linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna maeneo ambayo katika akili za kibinadamu sio rahisi. Lazima ushushiwe nguvu ya kuweza na kukabili vile vilivyo mbele yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu inakuwepo. Unajua kuna wakati ambapo akina Petro akanaambia watu hawa, mbona hawana elimu? Lakini ujasiri huu wanautoa wapi? Nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Bwana akupe nguvu ya kukabili. Haleluya. Namba 3, ili vita vya Bwana vipate kushinda, anaweka uvumilivu na stamina ya kimungu mpaka dakika ya mwisho. Mungu huweka uvumilivu na stamina ya kimungu mpaka dakika ya mwisho. Unahitaji hayo ili ukamilishe jaribu kabla ushindi hujapokea. Haleluya. Kuna unahitaji uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Mwambie jirani yako uwe mvumilivu. Shida yako wewe sio mvumilivu. Ndio maana vita vingi vinakushinda. Haleluya. Unapaswa kuwa mvumilivu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Uvumilivu maana yake unakupa wewe nguvu kustahimili, lakini stamina inakuwezesha. Bwana asifiwe.
Unajua kuna majaribu mengine anachukua wiki. Wewe umezoea jaribu la siku moja. Mengine mwezi, mwingine mwaka. Unahitaji uvumilivu. Unahitaji stamina. Haleluya. Stamina ni ile nguvu, ile nguvu. Stamina tunaipata katika maisha ya kiroho. Unapata stamina ukiwa mwombaji. Ndio unapata stamina. Uvumilivu, kile kitu unaposhindana nacho, uwezo wa kuweza kunyamaza mpaka mwisho. Huo ndio uvumilivu. Haleluya. Stamina, ukisipokuwa mwombaji huwezi kuipata. Lazima upate stamina. Muulize jirani yako, una stamina wewe? Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie tafuta stamina. Sio maneno maneno tu. Maneno matupu hayavunji mfupa. Bwana asifiwe. Waebrania 6:12. Waebrania 6:12.
Neno la Mungu linasema, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Haleluya. Ili tusiwe wavivu, tukawe hao wazirithio ahadi. Haleluya. Wazirithio ahadi kwa uvumilivu. Ahadi kwa imani na uvumilivu. Yakobo 3:7, 5:7.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Amen. Uvumilivu. Tunapaswa kuwa wavumilivu. Namba 4, vita vya Bwana. Mungu atakupa ufahamu na hekima ya Mungu juu ya jambo la kufanya. Mungu atakupa hekima, atakupa ufahamu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine kuna vita ambavyo tunakutana navyo katika maisha ya kiroho, tunakosa hekima ya kukabili vile vita. Haleluya. Nimeona mara nyingi ukikosa hekima namna ya kupambana na vita, vinaweza vikageuka ukaharibu maisha yako, kwa sababu hukutumia hekima namna ya kupambana na hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuta mwingine amekasirika, amekasirishwa kazini kwake, anaamua kuacha kazi siku hiyo, dakika moja tu anaandika barua, na mimi naacha kazi, usinisumbue mimi, mnafikiri mimi. Anaacha kazi dakika mbili, ameacha zake kazi. Baada ya mwezi unaanza mshahara hakuna. Shetani amefurahi, kazi umeacha. Kukosa hekima. Wewe unafikiri kila mahali patakwenda shwari tu? Hapana. Bwana asifiwe. Halafu huyo aliyekuvuruga hiyo kazi ya kwake, jiulize mwenyewe, huyo bosi naye kazi ya si naye aliombaga hiyo kazi mpaka akapewa. Sasa kwa nini naye anakutisha? Bwana asifiwe. Siku moja nilipata shida kazini, miaka ya zamani, kwa nafanya kazi benki, kawa na mvutano mkali na bosi wangu. Siku nilirudi nyumbani nimeinama. Mwe kuwashuhudia hapa. Nimeinama. Nikasema sasa kama kazi basi. Nikafika nyumbani, unajua kwenye upenu zile kuna mabomba yale yameshikia. Nilipochoka na ile kuinama, nibaki nikaegemea hivi nimekaa. Sasa mimi Mungu basi kazi sasa. Sauti kaniambia, Roho Mtakatifu, uzuri wa Roho Mtakatifu sasa. Akaona sasa anaweza kusema na mimi. Akasema nikasema sasa mimi nikawa naambia Mungu nihamishe. Nihamishe tu bwana. Sauti ikaniambia, kwa nini we uhame? Kwa nini yeye asihame? Haleluya.
Swali. Hapo ile sauti ilikuja kwa upole alafu kwa mamlaka fulani. Nikasema kumbe ninaweza kumhamisha. Kwanza nikacheka peke yangu. Nikasema pale pale, sikubadilika, sikusubiri kuingia ndani, nikasema sasa ninaamua katika jina la Yesu. Wiki hii natoa moja. Ahame. Kafungua mlango kwa jasiri nikaingia ndani. Haleluya, nacheka, nafurahi, nafurahi, nafurahi. Ilikuwa weekend. Kufika Jumatatu, jamaa amepewa barua, haraka unahamishwa. Haleluya. Wakati vilikuwa vinaitwa, wanatumia sana Telegram. Imekuja kutoka makao makuu, haraka sana unahamishwa, uripoti mahali fulani. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hatusikilizi Mungu anataka tufanye nini. Tunaanza kugombana nyumbani kidogo tu, unafunga na vifurasho vyako, unaondoka, ndoa unaiacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza sauti ya Bwana inasemaje. Usimfanye shetani ashangilie afaulu kila alichokikusudia. Kwa sababu gani? Tupo kwenye vita na vita ni vya Bwana. Bwana akushindie vita ulivyo navyo. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa umekusudia kuiacha hiyo biashara, hebu waza kwa upya tena. Inawezekana ni mpito tu. Hiyo biashara bado Mungu anataka uifanye. Hiyo kazi Mungu anataka uendelee kuwepo hapo. Kama ulijiweka mwenyewe, kama mwanadamu alikuweka sawa, lakini kama Mungu ulimuomba akakupa, kuwa mtulivu katika jina la Yesu. Bwana kupe ufahamu. Zaburi 37 mstari wa 23. Zaburi 37 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Namba 5. Bwana asifiwe. Namba 5, Mungu atakupa ufahamu na hekima ya Mungu kwa jaribu la jambo la kusema. Pale ni kwa jambo la kufanya. Sasa ni jambo la kusema. Atakupa jambo la kusema. Ni muhimu unasema nini wakati wa vita. Haleluya. Unajua Biblia inasema tunafungwa na maneno ya vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumeshindwa kwa sababu ya yale tuliyoyakiri, yale tuliyoyasema. Uliposema Bwana, mimi naona basi tu nimeshindwa katika jaribu lako, mimi naona basi sitapona, unafungwa na maneno yako mwenyewe. Ninaona tu mimi sitaishi. Sema sitakufa, bali nitaishi hata niasimulie matendo makuu ya Bwana. Hilo ndio neno ambalo unatakiwa kulisema, kwamba bado nitaishi, nitafaulu, nitashinda, nitaongezeka. Bwana asifiwe. Usiseme yaliyo mapotofu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mathayo 10:17 mpaka 20. Mungu atakupa jambo la kusema. Mathayo 10:17 mpaka 20.
Neno la Mungu linasema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Amen. Mungu atakupa neno la kusema. Haleluya. Usijibu kwa haraka, usijibu kipumbavu. Jibu kama mtu wa Mungu aliyejaa Roho wa Mungu ndani yako. Usiruhusu hasira yako itawale maisha yako.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Haleluya. Na Biblia anasema hasira imekaa kifuani kwa mpumbavu. Usiwe mpumbavu, kwa sababu Mungu wewe amekuchagua. Mithali 15 mstari wa kwanza. Alafu utasoma Yohana 7:38 39.
Neno la Mungu linasema Mithali 15:1, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Haleluya. Usichochee ghadhabu kwa kunena maneno mabaya. Unamnenea vibaya bosi wako, unachochea ghadhabu. Haleluya. Biblia anasema jawabu la upole hugeuza hasira. Hata kama mtu alikuwa juu sana, ukimjibu kwa upole, hasira yake inashuka. Watu wanakosa hekima. Wakati mwingine mwisho tunatukanisha, sema walokole hawana hekima, amemjibu hivi fulani. Bwana asifiwe. Hebu uwe mtulivu. Roho Mtakatifu mruhusu katika maisha yako akutulize. Yohana 7:38-39.
Neno la Mungu linasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambayo wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Amen. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Unajua mtu wa Mungu huwa ndani yake yanatoka maneno ya uzima, sio maneno ya uharibifu, sio kuua. Maneno ya ulio hai, maneno ya uzima. Haleluya. Namba 6, nyingine utakwenda kuongezea mwenyewe nyumbani. Bwana asifiwe. Kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Unahitaji kupata kibali cha Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kibali ni cha muhimu cha Mungu. Yaani sasa na mtu ambaye ameshtakiwa au yupo katika mashtaka na kesi, alafu hakimu anakufeva, hicho ni kibali. Haleluya. Kwa hiyo wakati wa jaribu lako kubwa, kabidhi maisha yako kwa Mungu kikamilifu ili aingilie kati swala lako. Kabidhi maisha yako kikamilifu kwa Mungu ili Mungu apitishe kibali kupitia wengine kufikia hitaji lako au hatima yako. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote yule. Bwana asifiwe. Hata kama wale unaopigana nao vita hawana chochote, lakini kibali Mungu anaweza akapitisha mahali pengine. Hujawahi kuona mtu anaokolewa na mtu ambaye hakumtegemea? Katikati ya vita vilivyosukwa suka, maadui wamemzingira mahali popote, yaani wamemzingira kila eneo. Kinachotakiwa hapo sasa hivi ni kukumaliza. Watu wameshajipanga, maadui wameshajipanga, wakasema sasa huyu hapa amekwisha. Unashangaa Mungu anateta kitu cha ajabu, maadui anasambaratishwa kwa sekunde. Unajikuta umebaki peke yako, afu unashangaa ni mimi au Mungu amekuokoa. Haleluya. Kibali cha Mungu ni cha muhimu katika maisha yako. Mwanzo 39 21 mpaka 23. Mwanzo 39 21 mpaka 23.
Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Haleluya. Yusufu alikuwa gerezani, mahali ambako alifungwa, lakini Mungu alimpa kibali gerezani. Bwana akupe kibali katika vita ulivyo navyo. Haleluya. Bwana akupe kibali ili uweze kuwa na ushindi uliokamilika katika maisha yako. Amen. Kibali kinasababisha hata jaribu lako liwe lisiokuwa na nguvu, lisiwe na meno, lising'ate. Zaburi 5:12.
Mungu linasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
Amen. Utambariki mwenye haki, utamzungushia radhi. Radhi ni kibali. Amen. Utamzungushia. Zaburi 84:11.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Hata wanyima kitu chema hao waendao kikamilifu. Mithali 3:4. Mithali 3:4.
Neno la Mungu linasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
Amen. Mithali 16:7.
Neno la Mungu linasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Haleluya. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Manake humpa kibali kwa maadui zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno gumu kwa Mungu. Kama wewe mwenyewe utajikabidhi, hakuna neno gumu kwa Mungu. Hata hilo unalolipitia mbele za Mungu ni jepesi. Hashindwi neno Mungu. Sisi wenyewe tunamshusha Mungu, tunashusha uwezo wake, tunashusha mamlaka yake, tunaidhalilisha, lakini nguvu ya Mungu iko kutenda kazi katika maisha yetu. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Oh, Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Mungu tunakushukuru. Tunakushukuru. Mungu wetu tunakushukuru. Haleluya, tunakushukuru. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu sasa aliye hai. Yeye anayefahamu roho zetu, maisha yetu, njia zetu na mapito yetu. Kama umenyosha mkono, naomba uteremshe. Na sasa nahitaji watu hawa katika maisha yetu. Kama hujaokoka na leo unahitaji Yesu akuokoe, haujaingia nyumbani mwa Mungu kwa bahati mbaya, Mungu ana makusudi na wewe. Kama hujaokoka, vita ulivyo navyo vitaendelea tu kwa sababu hakuna wa kukushindia. Na kuokoka ni kumwamini Yesu ndani ya moyo wako na kulikiri jina lake mbele za Mungu na kutubu dhambi zako zote. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako pale ulipo nikuombee ili Mungu akuokoe.
Wala usione aibu, hakuna aliyezaliwa ameokoka kamwe. Lakini ilikuwepo siku ambayo tulikutana na neno la Mungu lililotubadilisha katika maisha yetu. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako pale ulipo nikuombee, na Mungu aliye mwaminifu atakuokoa, atakuponya, atakutakasa, atakufanya mtoto wake. Naona wote tumeokoka. Mungu akubariki sana. Nikisema niwaite wangapi wana majaribu, naamini watu wote watakuja, kwa sababu hakuna ambaye hana jaribu. Ukiwa umefunika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, ili tuombe mbele za Bwana atusaidie katika shida, matatizo na yale ambayo tunakutana nayo. Unifuatishe maneno haya ukiwa umeweka mkono wako kwenye moyo. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako la uzima. Mungu, umesema na mimi asubuhi ya leo, kama uliyenijua kwa yale ambayo ninapitia. Ninaomba Bwana Yesu unirehemu, unisamehe, unihurumie, unioshe Bwana kwa damu yako ya thamani, nipate kibali mbele za uso wako kupitia neno hili Bwana. Nimekuwa mbali, lakini nakusogelea Bwana Yesu, nikikuleta mbele ya jaribu langu na yote ninayoyapitia, wewe ukalete majibu katika maisha yangu. Bwana Yesu niokoe. Bwana Yesu niokoe, kama ulivyomwokoa Daudi mbele ya Goliati, kama ulivyookoa na wengine mbele ya maadui zao. Mungu niokoe, nitengenezee njia, niponye Bwana, nishindie Bwana. Maadui zangu wasinione naaibika katika jina lako Yesu. Nitetee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nione mkono wako wenye nguvu katika yale ninayoyapitia sasa. Hebu muombe Mungu kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye Bwana wa vita, kama ulivyonena katika neno lako Bwana. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, kila vita iliyo mbele ya mtumwa wako huyu, kwa jina la Yesu ikayeyuke. Kama ni ugonjwa ukayeyuke na kupotea. Kama ni nguvu za uchawi na ushirikina, katika jina la Yesu Kristo vikayeyuke. Kama maadui wamejipanga mbele yake waharibu maisha yake, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Tunawasambaratisha maadui zake. Kila kilichoinuka Bwana Yesu tunakishusha kuzimu, kazini kwake, kwenye biashara yake, nyumbani mwake na kila eneo la maisha yake. E Bwana Mungu, shusha nguvu ya wokovu, shusha nguvu ya uzima, wote waliojipanga kinyume naye, kwa jina la Yesu. Mungu, nenda kinyume nao katika jina la Yesu. Tunaharibu kila kazi ya adui, tunatupa mishale ya moto juu ya maadui zake, wakashindwe milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wokovu una wewe, njia za wokovu zina wewe Bwana. Sababisha uzima katika maisha yake, mtetee, mpiganie, mshindie, ponye, mwokoe na kumwinua Bwana. Funike kwa damu yako ya thamani, weza na mamlaka yako Yesu Kristo yakapate kuwa juu ya maisha yake. Tunavunja kila falme, tunavunja kila mamlaka, tunavunja wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaangusha ngome zote, tunateketeza katika jina la Yesu. Damu yako ya thamani Bwana ikawafunike watu wote. Uweza, nguvu na mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu. Mwinue tena Bwana, mpe ujasiri wa kukabili yoyote aliyo mbele yake, e Bwana. Na kushukuru Roho Mtakatifu, wewe unaohuisha na kuponya na kuokoa na kuwatetea watu wako Bwana. Ninakushukuru kwa uaminifu wako Bwana, na wakabidhi mikononi mwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mgonjwa uje hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Mwenye hitaji la uponyaji, Bwana Yesu apate kukugusa Kama una mateso ya aina yoyote, na unapofika mahali hapa, amini kwamba Mungu ndiye mponyaji wako na kwamba yeye pekee ndiye ataenda kukugusa na kukuponya katika kila eneo lililo dhaifu katika mwili wako. Na tunapokwenda kumwomba Mungu, wale walio nyuma, nyosha mkono wako huku mbele, tunapokwenda kuwaombea hawa, ili Bwana anyoshe mkono wake kuwaponya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana wamefika katika madhabahu yako. Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ulichukua madhaifu yetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumetangaziwa uzima. Vifungo vyote vya adui, roho zote za mateso na maumivu katika miili yao, ninaamuru sasa vikawaachie katika jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu ya adui, roho zote za uharibifu, maumivu ya kichwa, maumivu ya macho, maumivu ya shingo, maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, maumivu katika viungo vya mwili, vyote na viamuru sasa vikaachie katika miili yao. Damu ya Yesu ikawafunike, damu yenye nguvu na uweza na mamlaka ikawakamate katika jina la Yesu Kristo. Na kemea kazi zako shetani, toka achia, toka achia katika jina la Yesu Kristo, toka achia katika jina la Yesu Kristo, toka achia katika jina la Yesu. Bwana akuguse na kukuponya, uwe mzima katika jina la Yesu. Gusa mahali pale ambapo pana, weka mkono wako pale panapouma. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili yake Bwana, ninaomba uponyaji juu yake, ukamguse. Gusa mkono wako juu ya mkono wake, weka uzima, toka nguvu za mauti na kuzimu, na nguvu ya uharibifu ikamwachie katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo yakamwachie katika jina la Yesu. Toka adui, hauna fungu, sehemu, nafasi wala mamlaka juu yake. Damu ya Yesu ikamfunike katika jina la Yesu. Pokea uzima, funike kwa damu yako Yesu. Roho wa uzima akapenye ndani yake Baba, katika jina la Yesu. Maumivu katika tumbo, katika kifua, Bwana Yesu ukamguse, ukamponye, na achilia roho wa uzima toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa, na ihuisha ikapokea uzima katika jina la Yesu. Nikifunga roho zozote za mauti na kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamguse katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikasafishe kila eneo la viungo na mwili, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wagusa na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Mweka mtoto huyu mikononi mwako Bwana. Roho za mateso na zinyamazisha kimya, zikamwachie katika jina la Yesu. Gusa mishipa, nyama, damu na mifupa, mfumo wa mwili wake Bwana Yesu ukautakase kwa damu ya kwa thamani, akapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi, ukamgusa na kumponya awe mzima. Toka mamlaka za giza, toka nguvu za adui, toka nguvu za kuzimu, toka roho ya uharibifu kwa jina la Yesu, na kuapisha katika jina la Yesu Kristo, na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Toka, mwachie kila kazi ya shetani, na iamuru sasa imwachie. Toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Roho, nafsi na mwili, achia kwa jina la Yesu. Toka, toka pepo mizimu, toka nguvu ya uharibifu na iamuru, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, mwachie. Kila kifungo kinyamaze kimya. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akugusa na kuponya, uwe mzima katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba uponyaji wa mtoto huyu. Funike kwa damu yako Yesu, nguvu ya uzima ikamfunike, mamlaka za giza zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ponye Bwana, mpe uzima na afya, roho, nafsi na mwili akapokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
Baba, mguse na kumponya. Naamuru kazi zote za adui zikashindwe. Toka mateso na maumivu ya nyamaze kimya katika mwili wake. Bwana, ukamgusa na kumponya, maumivu ya katika mwili yamwachie kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana, mjalie mtumwa wako kupokea uponyaji kutoka kwako. Takasa kifua, safisha moyo kwa jina la Yesu Kristo. Ukamguse Bwana, nguvu ya uzima ikamjilie kwa nguvu toka utosi hata uwayo, viungo vya mwili Bwana Yesu kavihuishe. Uzima wako Bwana ukawe ndani yake, ukamponye na kumwokoa katika jina la Yesu. Mauti na kuzimu tunakufunga, una mamlaka juu yake kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana, waguse watoto hawa, wape uzima, wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mamlaka za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, waguse, waponye, wafunike na nguvu za Mungu aliye hai. Funika macho yako niombe. Baba, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyemjalia kuwepo nyumbani mwako asubuhi ya leo. Naomba Bwana ukamguse kila mmoja na kumfunika kwa damu yako Yesu. Kila hitaji Bwana ukakutane nalo. Kama ameingia nyumbani mwako Bwana na upungufu, ukamjaze katika jina la Yesu Kristo. Wakapokee uzima. Mikosi na balaa na kila kazi ya adui tunaifunga, ina mamlaka juu yao. Watetee na kuwashindia Bwana. Mkono wako wenye nguvu ulio hodari ukapate kuwa juu yao. Wawezeshe, wapitishe mahali pagumu Bwana, ukatembee pamoja nao ukiwawezesha. Sante Yesu kwa sababu ya uaminifu wako Bwana, na wakabidhi wote mikononi mwako Bwana. Tunapopumzika mchana wa leo, ninaomba Bwana ukamwatamie kila mmoja, ukimlinda na kumtunza hata tutakapokutana tena wakati wa saa 9. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen.